Na Bikira Maria. Yesu alijifanya Ekaristi pale alipogeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake. Ekaristi takatifu inapatikana wapi?
Hupatikana katika kila adhimisho la misa takatifu, ambapo Yesu hushuka na kuwa Ekaristi kupitia mikono ya kuhani wake. Hivyo basi,
Ekaristi takatifu ni muhimu katika maisha ya Wakristo. Ni uzima wa roho kwa kila anayeipokea. Ni chemchemi ya uhai inayowabubujikia waipokeao. Inadumisha muungano kati ya Mungu na mtu. Mungu anakuwa ndani ya mtu na mtu anakuwa ndani yake Mungu Baba. Ekaristi takatifu inaimarisha upendo kati ya mtu na mtu. Hivyo Ekaristi takatifu ni muhimu sana kwetu. Yesu mwenyewe aliwapa kibali makuhani kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake. Kwa kufanya hivyo tunakumbuka karamu ya mwisho Alhamisi jioni. Sote tunaalikwa kushiriki mwili na damu ya Bwana Yesu ili tukapate kuishi ule uzima wa milele. Ekaristi takatifu ni chakula cha uzima wa roho zetu. Ekaristi takatifu, Ekaristi takatifu ni karamu ya Mwana Kondoo aliyechinjwa, tusiache kuiadhimisha. Kwa kufanya hivyo tunakumbuka karamu ya mwisho Alhamisi jioni. Sote tunaalikwa kushiriki mwili na damu ya Bwana Yesu ili tukapate kuishi ule uzima wa milele. Ekaristi takatifu ni chakula cha uzima wa roho zetu. Ekaristi takatifu, Ekaristi takatifu ni karamu ya Mwana Kondoo aliyechinjwa, tusiache kuiadhimisha. Ekaristi takatifu ni mwili wa Yesu Kristo aliye Mungu mtu, baada ya kushuka kwetu na kuzaliwa na Bikira Maria. Ekaristi takatifu daima iheshimiwe. Ekaristi takatifu daima iheshimiwe. Kabla ya kuipokea tujitakase kiroho, tuungame dhambi zetu, tusiwe na vizuizi kupokea Ekaristi takatifu. Wenye hali ya dhambi, kinyume cha masharti ya Ekaristi, tuianze Ekaristi takatifu, kwani ni Yesu mwenyewe Tunapaswa kupokea tukiwa na roho safi, kwani ndio